Anaitwa Damas Mfugale, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Kwanza nichukue fursa hii kuwatakia Watanzania wote siku hii ya utalii duniani. Leo tumetembelea katika misitu ya asili ya huku Pugu, na hii yote ni katika kuhamasisha katika siku ya leo ambayo kwa mujibu wa Shirika la Utalii Duniani ni siku ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 27 mwezi wa 9. Mwaka huu siku hii inafanyika kule nchi za Ufalme wa Kiarabu au kunaitwa Saudi Arabia, na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki amekwenda kule na delegation ni yote katika kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania tunashiriki kikamilifu na tumehamasika katika siku ya leo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena kusema tumefika maeneo ambayo ni mazuri sana, na thimu ya mwaka huu ya siku ya utalii duniani ni utalii wa uwekezaji ambao una maana ya uwekezaji wa kijani. Katika siku ya leo tunaangalia jinsi ambavyo semina hizo au mjadala utakuwa ni kuangalia jinsi ya kuhamasisha watu kuwekeza katika utalii wa kijani. Utalii wa kijani unahusiana na mambo ya mazingira. Tufahamu kwamba ili utalii uweze kuwa ni endelevu lazima tuangalie sana mazingira yetu. Na sisi pia tunawapongeza sana taasisi yetu ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, inajulikana kama Tanzania Forest Services, imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mazingira haya yanaendelea kuwa yanalindwa kwa ajili ya kizazi kijacho na kijacho. Kwa hiyo niseme hilo na nihamasishe Watanzania wote waweze kutembelea vivutio hivi. Ni vivutio vizuri sana na ni sehemu ambayo kama binadamu ambaye unapenda kujitambua, maana yake wakati mwingine tunapitia mambo mengi sana katika maisha. Hii ni sehemu nzuri sana ya kuja ukajua wewe ni nani, kwa maana akili yako inaweza ikatulia. Kwa hiyo ni sehemu imetulia sana, ina vivutio vizuri sana. Nataka kuwahamasisha Watanzania, njooni mtembelee sehemu hii. Kwa kweli tumepitia kwenye janga kubwa kama nchi na kama dunia, lakini tunashukuru kwamba hali hiyo imeanza kurudi na imerudi kwa kasi. Maeneo mengi yameanza kufunguka kiutalii, yameendelea kufunguka na tuna uhakika kufikia mwisho wa mwaka huu watalii ambao wataendelea kuja nchini watakuwa wengi sana kuliko miaka ya nyuma iliyopita. So nachoweza kusema ni hakikishe kwamba kwa effort zimefanyika na tunafahamu kwa kupitia ile filamu ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya ya Royal Tours, tumeona matunda, lakini watalii wameendelea kurudi kwa kasi na tuseme kwamba tumerudi kwenye hali ya kawaida kama ilivyokuwa siku za nyuma na zaidi. Nchi hii ina vivutio vingi sana na vivutio vizuri. Bila shaka katika nchi ya Afrika ni nchi ya kwanza yenye vivutio vizuri vya asili. Kwa hiyo dunia nzima ukizungumzia utalii wa asili au wa kutembelea sehemu za wanyama na maeneo kama haya, Tanzania inaongoza. Kwa hiyo hicho ni kivutio namba moja kuwafanya hao watalii waweze kurudi kwa kasi. Kwa hiyo naweza nikasema, lakini pia siku za karibuni tumeshuhudia Watanzania wamehamasika, na ukiona Watanzania wamehamasika na maana kwamba huduma zitaboreka, na tunaona wanahudumia watalii vizuri, na mtalii ukimhudumia vizuri inakuwa ndio kitu cha kwanza kukubali kurudi kwenye eneo lenu au katika vivutio vyetu vya Tanzania. Vipaumbele viko vingi, na kama nilivyosema awali, Tanzania ina vivutio vingi sana na vivutio hivi lazima viendelezwe. Na kwa muda mrefu tumekuwa tukiangalia sana vivutio vyetu vya upande wa kaskazini, lakini siku za karibuni tumeendelea kufanya uhamasishaji kwa mazingira ya upande wa kusini na maeneo mengine ya Tanzania. Kwa hiyo vipaumbele ni kuhakikisha maeneo mengine ya Tanzania yanaendelea pia kuwekeza na kuendelea kuwavutia watalii waweze kutembelea sehemu hizo.
Asante sana. Kama unavyofahamu, Chuo cha Taifa cha Utalii ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kilichokasimiwa madaraka ya kutoa mafunzo na kufanya utafiti na kufanya ushauri elekezi kwenye eneo la utalii na ukarimu. Sasa sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumejipangaje kuhakikisha kwamba utalii wetu wa Tanzania unaendelea kukua, lakini pia unaweza ukasaidia investors wanapokuwa wamekuja kama wawekezaji, lazima wawe na service providers. Kama unavyofahamu ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba Tanzania tuna vivutio vizuri sana. Tuna first class tourist attractions kama unavyoona hapa kivutio cha msitu wa asili wa Kazimzumbwi ambao unamilikiwa na Wakala wa Misitu Tanzania.
Sisi Chuo cha Taifa cha Utalii kinapika au kinaandaa wataalamu ambao wanatoa huduma zilizo na viwango vya kimataifa kwa watalii wanapokuja kutembelea hapa Tanzania. Kwa sababu kama nilivyosema, tuna vivutio vingi, wanakuja, tunatangaza, TTB inatangaza. Umemwona pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametumia nguvu kubwa kuwa tour guide namba 1 kutangaza, na tuna vivutio vizuri. Je, wanapokuja wanatua kwenye mikono ya watu gani? Kwa sababu kama unavyofahamu, tourism is all about experiences. Sasa wameshatua, wamefika Tanzania, wanakutana na immigration officer kwenye airport au kwenye haba yoyote au port yoyote ambayo tulionayo. Je, tumewaandaa vipi kama nchi kuwapokea ili waweze kupata huduma wanazostahiki? Chuo cha Taifa cha Utalii kinatoa mafunzo kwa wadau wote walioko kwenye mnyororo wa thamani wa utalii na ukarimu, kuhakikisha kwamba wanaelewa kwa undani maana halisi ya mtalii, maana halisi ya utalii, maana halisi ya huduma ya viwango vya kimataifa. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Utalii mpaka sasa hivi tushatoa mafunzo kwa maafisa uhamiaji 412 Tanzania bara na visiwani. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mtalii anapokuja anakutana na immigration officer kama mtu wa kwanza kwenye anapoingia hapa nchini, tayari tumemwandaa. Lakini hatujaishia hapo. Mmeona juzi Chuo cha Taifa cha Utalii tumeingia mashirikiano na Jeshi la Polisi Tanzania. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba kuanzia anapotua kwenye entry point kote anakopita lazima tuhakikishe usalama wake. Usalama unapatikanaje? Ni kuhakikisha kwamba sisi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kwanza tunawaandaa waweze kuelewa watalii ni nani, ni aina gani ya huduma wanatakiwa kuipata, na baada ya hapo hata wanapoenda kwenye yale maeneo ya vivutio vya utalii kwenye national parks na maeneo mengine, waende wakapate huduma zilizo bora, lakini katika mazingira yaliyo salama. Kama unavyofahamu, of course sisi wanafunzi wetu wengi wanaajiriwa kwenye maeneo mbalimbali ya utalii. Ukweli ndio huo, aina ya wanafunzi tunaotoa wanaajiriwa kwenye maeneo ya mahotel, lakini kwenye maeneo ya national parks. Kipindi cha Uviko kama unavyofahamu 2019 watalii walikuwa wamefika takriban kama 1,500,000, lakini baada ya Uviko walishuka mpaka 600,000 mwaka 2020. Sasa kipindi hicho maana yake ni nini? Maana yake maeneo mengi ya utalii, kuweka maeneo ya tuseme hizi hospitality establishments ambazo ni hotels nyingi zilifungwa. Baada ya kufungwa maana yake ni nini? Wanafunzi wetu walikosa maeneo mengi ya kuajiriwa, lakini kufanya practicals na field attachment. Kwa hiyo sisi kama chuo wanafunzi wetu kwa asilimia kubwa walikuwa affected kwa sababu maeneo mengi yalikuwa yamefungwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba baada ya kuja na hii Tanzania The Royal Tour, wewe umekuwa shuhuda kutoka watalii wa 2022 kwa figa tulizonazo 600,000 mpaka sasa hivi wanaelekea takriban 3,800,000. Lakini unaweza ukaangalia pia kwa fedha za kigeni zimeweza kuongezeka. What does it mean? Maana yake ni kwamba zile establishments, hospitality establishments ambazo zilikuwa zimefungwa zimefunguliwa. Kwa hiyo wanafunzi wetu sasa imekuwa ni neema kwamba tuna maeneo mengi sana wanafunzi wetu wanakuwa attached kwa ajili ya kujifunza, kupata experiences mbalimbali za service ambazo zinatakiwa kutolewa kwa watalii. Lakini tunashukuru watalii wanapokuwa wanakuja, ndio hivyo hivyo na wanafunzi wetu pia wana practice namna ya kutoa huduma bora na kupata feedback kutoka kwao. Kwa hiyo sasa hivi watalii wamekuwa ni wengi, maeneo mengi ya utalii yaliyokuwa yamefungwa yamefunguliwa, lakini pia ma investors wanazidi kuongezeka kila kukicha. Nyinyi ni mashahidi sasa hivi ukiangalia hata kwa fedha za kigeni mpaka sasa hivi kwa figa zilizopo tunapata almost dola bilioni 2.5. Lakini kipindi cha Uviko ni almost tulikuwa tunaelekea kwenye sifuri. Kwa hiyo hii yote inatusaidia sisi kama chuo kuonyesha kwamba ma investors wanapozidi kuongezeka, sisi tunakuwa na uhakika wanafunzi wetu kupata maeneo ya kujifunzia, lakini pia kuajiriwa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kipindi kile cha Uviko ni kweli tulikuwa affected especially kwa wanafunzi wetu, lakini sasa hivi kwa kweli tunamshukuru Mungu na Mheshimiwa Rais kwa sababu sasa hivi watalii wamekuwa ni wengi na sisi tumepata maeneo mengi sana ambao wanafunzi wetu wanaweza kujifunza. Asante ndugu mwandishi wa habari, kama unavyofahamu kabisa thimu ya hii World Tourism Day unafahamu ni Tourism and Green Investment. Sasa katika eneo hilo unajifunza tu ni 3 P's, investing in people. Sisi tunachofanya kama chuo tuna invest kwa watu kuhakikisha kwamba tunawaandaa Watanzania waweze kuwa na elimu iliyo bora, ili tunapozungumza swala la utalii, tunapozungumza swala la utalii wa kijani, waweze kuelewa maana yake ni nini na waweze kufanya. Sio hivyo tu, lakini wanashiriki pia kwenye kuconserve hizi natural resources. Kwa hiyo sisi kama chuo kwanza kabisa tunatoa elimu, education and skills kwa watu wetu, kwa wanafunzi wetu wanaokuja chuoni pale, Kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye huu utalii wa kijani. Lakini namba mbili, tunakuja kwenye mambo ya planet, ambao hapa tunazungumzia mambo ya green investments, kwa maana ya tuseme labda sasa kwa hapa sio roli ya chuo, lakini ni roli ya serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu iliyo bora zaidi. Lakini kuna eneo lingine la prosperity ambayo tuna invest kwenye technologies, innovation na entrepreneurship. Sasa sisi hapa tunawaandaa wanafunzi wetu. Kama unavyofahamu, sisi ni chuo cha kimkakati tunachotoa mafunzo ya competence based education and training. Ni tofauti na vyuo vingine ambavyo wanakuwa ni knowledge based. Kwa hiyo sisi tunachofanya, mwanafunzi wetu anapotoka pale chuoni tayari anakuwa na hands on skills and education ambayo inamwezesha either akaajiriwe au ajiajiri. Na tuna ushuhuda wanafunzi wetu wanaomaliza wengi wameajiriwa au wengine sasa hivi wamejiajiri. Kuna wanafunzi wengi sana wanamiliki makampuni, kuna wanafunzi wengi sana wanamiliki migahawa, na wengine wameanza kwa kushirikiana na wazazi wao na friends. Kuna wengine wanamiliki pia hoteli ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sisi role yetu kama chuo, especially kwenye hii siku ya kuadhimisha siku ya utalii duniani, kwa kweli ukiangalia zile 3 P's, ile P ya kwanza investing in people 100% sisi ndo tunachofanya na hatuwezi kufanya mchezo kwenye eneo hilo. Lakini pia eneo la tatu ambalo ni pia prosperity, sisi lazima tuwape entrepreneurial skills. Na sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tayari tumeanzisha Innovation Center kuhakikisha wanafunzi wetu pamoja na kwamba wanafundishwa tu madarasani, wanafundishwa practicals. Kama mnavyofahamu, Chuo cha Taifa cha Utalii tunatoa mafunzo ya vitendo zaidi kuliko nadharia. Sasa hivi pia hatuwaachii tu waondoke, lakini tumekuja pia na center maalum kwa ajili ya kuwakuza na kuwatengeneza ili mwanafunzi anapotoka pale, asilimia kubwa wengi wawe na mentality ya kuweza kujiajiri zaidi. Na kama unavyofahamu nchi yetu of course inahitaji ma investors wengi sana. Tuna focus ma investors wa ndani na nje. Sasa wa ndani tumewaandaa vipi? Sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii pia tumeshaandaa vijana wetu. Kila anayepita pale asilimia kubwa wanaandaliwa kwenda kuwa ma investors kwenye hizi sekta ya utalii na ukarimu.
Jina naitwa Anna Lauo, nafanya kazi wakala wa huduma za misitu kama afisa utalii kwenye kuhamasisha utalii ekolojia. Na wakala wa huduma za misitu Tanzania leo tuko katika hii hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi. Hii ni hifadhi mojawapo ambayo tumehifadhi TFS, lakini tunazo hifadhi kama hizi 23 ambazo zimetapakaa nchi nzima. Na katika hifadhi hizi tunavyo vivutio vya utalii ekolojia na tunavyo vivutio vingine ambavyo vinatokana ndani ya misitu ya utalii ekolojia kama maanguko ya maji. Tunao maanguko marefu kabisa ya maji Afrika ya Kati na Mashariki ambayo yako Kalambo. Maanguko hayo yana mita za urefu wa mita 235 kutoka juu kwenda chini. Pia tunacho kivutio kingine katika msitu mwingine ambao uko Rungwe ambacho kinaonyesha kama ziwa la Afrika. Lakini tunavyo vivutio mbalimbali katika misitu yote ya asili. Lakini kivutio kikubwa sana katika misitu yote hiyo 23 ni uhifadhi wa misitu, kwamba tunadumisha ile ukijani wa misitu na tunaendana sawasawa kabisa na thimu ya mwaka huu ya kwamba ni utalii na uwekezaji kwenye hifadhi ya kijani. Na sisi tunahamasisha wawekezaji waje wawekeze ndani ya misitu ya hifadhi, lakini wawekeze kile kitu ambacho hakiharibu ule ukijani, yani kitu ambacho hakitoi hewa ukaa ambayo inasababisha madhara katika mazingira. Na kama unavyojua kwamba siku hii ya utalii duniani inaadhimishwa kila mwaka tarehe 27 na ililenga kwanza kupata ile jina la nembo ya utalii UNWTO. Mwanzoni ilikuwa haitwi UNWTO, ilikuwa inaitwa WTO. Baadaye ilipokuja ikaitwa UNWTO, basi ikapewa sheria kamili na ndio ilikuwa tarehe 27. Lakini mwaka huu kidunia inaadhimishwa kule Saudi Arabia ambapo wanadiscuss mambo mengine, mojawapo likiwa ni uwekezaji kwenye utalii wa kijani, uwekezaji wa kijani. Na huu uwekezaji wa kijani umetokana na kwamba sasa hivi kuna sana mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameathiri dunia nzima, na dunia nzima wanajaribu kuangalia ni njia gani ambazo tunaweza tukanusuru dunia ikarudia kwenye ule ukijani wake wa awali. Kwa hiyo wakaja na lengo kwamba lazima tuwekeze kwenye uwekezaji wa kijani. Yaani ina maana uwekezaji utakaofanyika hauharibu mazingira kwa njia yoyote. Na sisi TFS tunahimiza wanaowekeza kwenye hifadhi za misitu wawekeze kwenye eco lodge au zile lodges ambazo haziharibu mazingira au tented camp, na camp zenyewe ni kama mnavyoziona hapa, lakini haziharibu mazingira. Yaani unawekeza sehemu, hukati mti, huharibu majani na unahakikisha kwamba ule mti unaendelea kuwepo. Hicho ndio kivutio cha kwetu kikubwa sana.
Na siku hii ya leo tumekuja na wageni mbalimbali ambao nao tunawaelimisha ni umuhimu wa kuhifadhi misitu. Kwa ujumla ni kwamba TFS tunafanya hiyo kazi ya kuhamasisha wananchi wasiharibu misitu. Kwanza kabisa, kwa mfano hii misitu ambayo tumeipandisha hadhi ambayo iko 23, kule hakuna ukataji wa aina yoyote. Kule hakuna ukataji wa miti. Kinachofanyika kule ni utalii ekolojia tu na mafunzo na research. Lakini sasa tunayo misitu mingine ambayo yenyewe tunaruhusu uvunaji. Kule tunaruhusu uvunaji endelevu, wanasema ni sustainable harvesting. Yaani kuhakikisha kwamba ukivuna kuna mti mwingine unapandwa kwa kiwango kile kile ambacho umevuna. Na kwa mfano kuna maeneo mengine pia ambapo sasa kuhakikisha kwamba mioto labda haitokei msituni, tunahamasisha wananchi wote na kwa sababu tunayo satellite dish pale TFS inayoona nchi nzima ya Tanzania, sehemu ambazo tunamulika kila siku, sehemu ambazo moto unawaka, tunaangalia kama ukionekana moto anapigiwa mtu simu, kwa sababu tunatumia coordinates kwa kuangalia kwenye kucalculate kwenye hiyo satellite, tunamtuma, tunawapigia watu walioko sehemu ile, wanaenda kazima. Lakini wananchi wanaozunguka misitu yote wanafundishwa jinsi ya kuzima moto na wanaambiwa ni wakati gani ambao ni muhimu wa kuwasha moto. Kuna kipindi ambacho upepo ukiwa mkali na majani yakiwa makavu, upepo majani yanaungua haraka sana. Kipindi hicho tunatoa elimu kwa kutumia magari yale ya utangazaji, tunapita tunaambia watu msichome moto, kipindi hiki ni kipindi hatarishi. Na pia tunatumia vyombo vya habari kama hivi sasa hivi, tunatumia TV, tunatumia redio za zile ambazo ziko karibu na wananchi kuhamasisha wananchi kwamba wasiwashe moto. Na kama mtu anatengeneza, anatayarisha shamba lake, anamuita jirani au anamwambia mwenyekiti wa kijiji, anakuwa na watu wengine pale. Kama ule moto ukimzidi, basi wawepo watu wa kuzima mara moja ili usiende msituni.